Bwana, hii ni London Waterloo, ni moja ya station moja kubwa ambayo inapatikana katika jiji la London. Kwa hiyo katika Ijue Mitaa ya London leo nimeamua kukuleta Waterloo Station, ambapo mbali na hii station kuna vivutio mbalimbali kama kuna London Eye na kuna river pembeni, kwa kuna vitu kibao ambavyo vya kushangaa sana yani. Yaani kama umefika London, kama hujafika mtaa huu au hujafika area hii, basi bado hujafika London. Tulianza na Tower Bridge, sasa hivi tuko Waterloo. Kwa hiyo stay with me then nikuonyeshe kwamba mitaa ikoje na harakati zinaendaje. Mitaa hii kama unavyoiona kutoka station, ukienda kwa mbele unaona kabisa kuna movement za watu, kuna robot, kuna nini. Kwa hiyo ukienda straight kule utakutana kuna river na vitu vingine. Kwa hiyo leo nawapeleka London Eye kwenda kushangaa kwamba ni vitu gani ambavyo vipo au ni vitu gani ambavyo inabidi tujifunze ili na sisi tuweze kuvitengeneza kwa ajili ya kuwavutia watalii. Let's go. Cut. Yeah, kama ilivyo ada, ukishatoka Waterloo Station hii ambayo ilikopo huko nyuma ambapo tumetoka ilikuwa ni overground. Hii ni underground ambayo nikisema underground nadhani wenyewe mnaelewa, ni treni ambazo zinaenda mwendo kasi sana ambazo zinapita chini. Ni treni ambazo zinapita ambazo ni mbali na makazi ya watu kwa sababu zinatembea spidi, spidi yake inakuwa ni kali sana yani. Kwa hiyo ndio station yake underground, na kama unavyoangalia majengo hapa ni marefu kwa sababu tuko center, kama inavyoonekana majengo ni marefu, na kama station unavyoiona station ni underground, lakini juu ni apartment, watu wanakaa, ofisi nini, unaona. Kwa hiyo ni kuna vitu mbalimbali vya kujifunza. Ukiangalia building ya pili na vile vile ni hoteli, lakini na vile vile ni ofisi, ni vitu ambavyo vinapatikana ndani ya London, yani katikati ya city. Na ukiangalia hii station, ukiangalia kwa nyuma yake ama nikisema behind, utaona kuna river, ndipo ambapo sisi huko tunaelekea kwenda kuangalia London Eye ambayo watu wanataka kwenda kuiona, ambapo kwenye kama ukiangalia television jamaa wakiwa wananadi jiji la London, kuna sehemu mbili ambazo wanakuwa guys, kingine kwamba hii ndio London ambayo nilikuwa naongea ama UK nilikuwa naongea. Ukiangalia masaa sasa hivi ni saa 10 ya jioni, lakini angalia giza tayari lishaingia, gari zishawasha taa tayari kuonyesha kwamba sasa hivi kwetu sisi ni kwamba usiku ni mrefu kuliko mchana. Kwa hiyo kwa kipindi hiki mchana umekuwa mfupi sana kwetu sisi kutokana na hali ya hewa. Hali ya hewa ni ya baridi kali kama unavyojua winter time. Huko always Christmas wanakuwa wanasherehekea kipindi cha winter time, na ndio kama unavyoona hii ni saa 10 ya jioni, lakini giza lishaingia tayari. Yaani kwa mtu ambaye umekaa sana East, ukija hapa kitu hiki kitakuwa ni kigeni kwako, lakini kwa sisi ambao tunaishi hapa sasa hivi tushakuwa wenyeji, kwamba tunaelewa kwamba ni muda gani masaa yanarudi nyuma na muda gani masaa yanaenda mbele. Kwa hiyo nayo inabidi ujue kwamba hapa masaa kuna kipindi cha summer masaa yanarudi nyuma kwa sababu mchana unakuwa mrefu kuliko usiku, na kipindi hiki cha winter time masaa no, kipindi cha winter masaa yanarudi nyuma, kipindi cha summer masaa yanaenda mbele. Kipindi cha winter kwa nini masaa yanarudi nyuma? Kwa sababu mchana ni mfupi kuliko usiku, kwa wanajaribu kurudisha nyuma na kuadjust. Lakini kipindi cha summer masaa kidogo yanaenda mbele kwa sababu usiku ni mrefu. Can you imagine summer time, jua linazama saa 5 ya usiku, lakini angalia winter time, hii ni saa 10 jioni tayari giza lishaingia. Hii ndio London Eye ambayo nilikuwa nazungumzia. Kwa hiyo kwa wale watu wengi ambao wanajua jiji la London, nadhani kitu hiki kitakuwa sio kigeni sana. Ni kitu ambacho ukiangalia hata kwenye news za London au kitu chochote kinachohusiana na utamaduni wa London, basi view hii kwako wewe sio ngeni. Ni view ambayo lazima uione, yani usipoiona kwenye movie, kwenye advertise yoyote au kwenye adventure yoyote, lazima uone. Hiki ni kitu ambacho kinazunguka, lakini street mimi naongea ya kwa kama unavyoona kuna hoteli pembeni, apartment za kutosha, vivutio vingi, kuna rent bike kama unavyoona ya.
Sasa kwa hiyo hapa napoelekea kama unavyoona, nadhani ukiwa juu ya hili dude ukipanda ya bwana, hii ndio London Eye kama unavyoiona hapa. Pembeni yangu kuna maduka mbalimbali ambayo unaweza ukapata huduma yote ya chakula au nini, na huu ndio ule mnara mkubwa ambao wengi wanapenda sana kutumia kwenye view, na vile vile nyuma mnara huu nadhani kuna river ambapo sasa hivi tunaenda kuona. So stay with me, twende tukaangalie. Watu ni wengi kama nilivyoongea. Upande huu ni London Eye ambayo ipo karibu na Waterloo, upande wa pili ni Westminster ambapo ukipita river ni Westminster. Kwa watu ni wengi, watu wanasherehekea, unajua tena Christmas, Boxing Day, leo Friday, kwa watu bado wanatalii. Kama unavyoona wenzetu, ukipotea kuna information hapa, lakini naona hii imezima, haifanyi kazi, lakini kuna information ya kuangalia kwamba uko wapi. So vile vile kama ukifika London bila kufika eneo hili unaonekana bado hujafika kabisa London. Kwa hiyo hii ni katika Ijue Mitaa na kuonyesha mazingira jinsi ilivyo. Kumbuka kwamba baridi ni kali, ndio maana kila unayemwona hapa amejikunyata. Tuko kipindi cha winter time. Ya, yani kama Bongo ukienda huko beach, baadhi ya vibanda hapa vipo ambavyo unaweza kupata mahitaji yako mwenyewe unayohitaji, chakula nini. Jamaa anauza ice cream na winter hii. Wanataka ice cream? Oh, that's the winter. Ya, kumbuka kwamba sehemu hii vile vile ni sehemu ambayo unaweza ukahaya boti, ambayo interest ya kuingilia kwenye boti ni hapa. River ambayo nilikuwa naizungumzia ni ile pale nyuma yangu. Hapa utapata view nzuri hapa sehemu. Na kama unajua kama kawaida wale watu wa bendi nini wapo hapa. Sikiliza ngoma hizo.
Thank you very much, guys. Thank you so, so much for listening.
Yeah, hii ndio river ambayo nilikuwa naizungumzia.
We have 3 songs left. The next song I'm going to do is a song by Bon Jovi.
Umeona view ya usiku ya jiji la London jinsi ilivyokuwa nzuri.
This song is called Liverpool.
Umeona ile bridge, umeona ile ndio Westminster Bridge kama hicho. Na idude ina move, sema ina move slowly sana kama unavyoona. Kumbuka kwamba ukipanda juu vile vile unaipata view ya London jinsi ilivyo. Umeona upande wa pili, huku ni London Eye ambayo ipo karibu na Waterloo, na upande wa pili kule ile ni Westminster. Kwa kama umefika London, unatarajia kufika London, ukishuka Waterloo Station, kumbuka kuna river, ukicross hii river basi unakuwa upo upande wa Westminster. Nadhani view yake unaipata kabisa, ile yote ni Westminster ile. Na view unavyoonekana kabisa baridi. Zile ni boti ambazo unaweza ukahaya, na hizi ni paundi 20 kuhaya for one trip kwenda na kurudi. Kwa kama unavyoona hapa watalii wengi, kama nilivyokuambia eneo hili kwamba eneo ambalo watu wanapenda sana kuja kushangaa. Kama umefika London, kama wewe mtalii hujafika hapa, basi pia hujafika kushangaa. Kwa ndio maana watu ni wengi wanapiga picha, video, wengine kuweka memory ama kuhifadhi kumbukumbu zao. Unaona, wakina Charlie Chaplin na wenyewe wapo hapa.
In short, kumechangamka, watu ni wengi. Nadhani ngoja tuendelee kwenda mbele ili uweze kujishuhudia kwamba next time kama unakuja katika jiji la London, basi ujue sehemu gani muhimu za kutembelea au ni area gani ambayo unaweza ukatembea. Ili eneo liko busy kwa sababu kumbuka ni Disemba na London ni jiji moja la kitalii sana. Kwa watu wanatamani sana kuja kushangaa na kupiga picha kwa ajili ya kupata memory zao kwamba bwana, yani kama umefika Uingereza bila kufika hapa basi hujafika Uingereza bana. Na kama unavyoona kuna maonyesho kama nyumbani, kuna maonyesho mbalimbali, watu wanaimba muziki live band nini, unaona.
Just ask if it's okay. Maybe
Ya sasa hii siku ya leo nilikuwa nimewaleta London Waterloo na London Eye kwa ajili ya kushangaa na kuangalia mitaa, kwamba next time kwa wewe ambao unataka katika jiji la London, kwamba ukifika hapo unajua ni area gani za kutembelea, kwamba hata ukipiga picha au ukichukua clip yoyote watu wanajua kabisa bwana, ya huyu jamaa kweli alikuwa sehemu fulani, haina haja ya kujielezea sana. Kwa hiyo siku ya leo nimemaliza session yangu, kwa hiyo naamini nikipata muda wakati mwingine nitaenda kitongoji kingine cha London, kwa sababu London ni kubwa sana. Kuna South, kuna East, kuna West, kuna South East. Yani London ina maeneo mbalimbali, yani special umeyapanga kikanda. Kwa hiyo in short London ni kubwa, ni kubwa tofauti na unavyofikiria. Kwa hiyo nitajaribu kufika yale maeneo ambayo makubwa makubwa ambayo yanajulikana, ili kwamba kesho na kesho kutwa wewe utakapokuja hapa ujue kabisa bwana, mimi inabidi nifike sehemu fulani, eneo fulani, eneo fulani. Kwa hiyo na usisahau kusubscribe my channel, angalia my channel,